La uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Kwa hakika hilo ni umbo linalosomeka Kilimanjaro kumekucha, uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 Kilimanjaro. Pia wanawakaribisha wageni wao wote waliofika katika uwanja huu. Karibuni katika uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ikumbuke kwamba mnamo mwaka 1964 hapo ndipo Mwenge wa Uhuru ulianza mbio zake rasmi, na leo huu unaanzishwa rasmi, unatimizwa miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Hilo ni umbo linalosomeka miaka 60 ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Mbio za Mwenge wa Uhuru sasa unatimiza miaka 60 kabisa. Vijana wa halaiki wanajikusanya kuonyesha mnogesho. Kwa hakika mnogesho huwa unanogesha sherehe yetu, ama kwa lugha ya Kizanzibari ni udambu udambu. Kama unavyowaona vijana hao wananogesha sherehe yetu adhimu kwa ukakamavu kabisa na uzalendo uliojaa ndani ya moyo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu 2024 ni mwaka wa historia. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 1999, kifo cha baba wa taifa Jubilee. Hivyo baba wa taifa sasa anatimiza miaka 25 tangu afariki dunia. Mungu ailaze pema roho ya marehemu. Hilo ni umbo linalosomeka miaka 25 ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotutoka ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999.
Kwa heshima na taadhima, vijana wanakamata mashada ya maua kumwekea huko aliko. Hayo ni mashada ya maua. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika historia ya mlima wa Kilimanjaro ni mrefu kuliko milima yote Afrika. Mwenge wa Uhuru ulisimikwa juu ya mlima wa Kilimanjaro na Luteni Alexander Nyirenda mnamo mwaka 1961. Baba wa Taifa alitoa falsafa: sisi watu wa Tanganyika tunapenda kuwasha mwenge kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umuriko ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pamejaa chuki, heshima palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Hilo ni umbo la mlima wa Kilimanjaro, chini yake ni uoto kama tunavyouona, na mwenge wa uhuru upo juu sasa ya mlima, umesimikwa pale. Sasa mwenge wetu wa uhuru unaanza mbio zake rasmi kuanzia hapa mkoa wa Kilimanjaro, kuweka mawe ya msingi, kuzifichua zote miradi, kuzindua miradi na kuweka mawe ya msingi na kufichua wale wote wala rushwa. Sasa mbio za mwenge mbio mbio ndio unaanza safari yake kuelekea wilaya ya Kilimanjaro, mikoa yote hapa Tanzania. Safi sana vijana kwa ukakamavu kabisa na kushangilia mwenge wetu wa uhuru kama tunavyowaona vijana wamejaa shauku kabisa. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, huu ni mwaka wa historia. Mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza 1964 Wazanzibari walitoka kwenye mikono ya wakoloni na kujitawala wenyewe chini ya jemedari wetu Shehe Abedi Amani Karume. Sasa Wazanzibari tumetimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zanzibar oye! Wazanzibari safi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Majemedari wetu haya wawili.
Angalia hapa. Mwambie nani changanya muungano namba moja akupe kuweza nini? Namba moja, namba moja. Mtoe afu mwambie aende, mwambie mtoe hapa aende. Wale watoto wanakuwa katikati. Ndio katikati wale watoto. Zoom chap chap, wale wanachanganya
Kwa hakika kazi iendelee. Hiyo ni miaka 60 sasa ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kazi iendelee. Tanzania oye! Tendo la kuchanganya mdongo, hapo ndipo lilipofanyika tendo la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na bendera ikipepea kama tunavyowaona vijana wetu kwa ukakamavu kabisa, wanaonyesha ishara. Hiyo ni ishara ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Vijana wanashangilia, tuwasaidie, tuwapongeze vijana wetu, tuwapigie shangwe, fijo, nderemo, hoi hoi. Kwa nini tumetulia hatuwapongezi vijana wetu? Wana kazi ngumu, wanajifundisha uzalendo. Huo ni uzalendo ndani ya mioyo yao wao kwamba sisi tunaweza. Watanzania wenzangu, kuna kila sababu ya kuenzi muungano wetu. Wote tuimbe uwanjani na mnaotuangalia tuimbe. Tanzania yetu ni nchi ya pekee kabisa. Watanzania wenzangu, kuna kila sababu ya kuenzi, kutunza busara na hekima zao, pia na amani yetu tulionao. Tujivunie kwa sababu amani ndiyo kila kitu, tuitunze. Na yote hayo sababu ni hao majemedari wetu wawili waliotujengea misingi imara hadi hii leo tunaiona kwa macho yetu mawili. 63 zimetuadia. Hivyo basi, kwa heshima ya matukio haya matatu, ningependa sana likipigwa buruji sote tusimame tupokee tunu hii.
Hii angalia sitaki kama kama eh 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 ndio kinachotokea hapo. Eh,
60 Muungano,
unalipaje mzigo mpaka
60 Mapinduzi matukufu ya Zanzibar,
Tamimu, nenda PC.
60 mbio za Mwenge wa Uhuru. Vijana wanatamka 63 kabisa. Tunaomba wote sasa tusimame, huku bendera zinapandishwa mbili, ya Zanzibar pamoja na Muungano, huku Mwenge wa Uhuru nao unapandishwa juu ya mlima Kilimanjaro na kusimikwa. Ni heshima kubwa, na tufurahie na tumshukuru Mungu tumezipata sote 60, kwani kuna wenzetu wangapi walikuwa wanazitamani 60 hizi wazifike, lakini sisi hapa kwa uwezo wa Mungu tumezifikia 63. Kwa hiyo tushukuru sana, mimi na wewe Mtanzania mwenzangu. Tafadhali naomba wote tukae. Wanashangilia vijana kwamba na sisi ndio wawakilishi hasa wakubwa tumefikia 63. Ni furaha iliyoje!
Amani, utulivu tulionao ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tujipongeze wenyewe wa Tanzania tukiwa na hali ya amani, upendo, mshikamano tulionao, inapendeza kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, ngoma za asili ni moja ya tamaduni zetu hapa Tanzania. Kwa kuwa baba wa taifa alisema taifa lisilo na tamaduni ni sawa na taifa mfu. Mkoa huu wa Kilimanjaro una makabila mengi yakiwemo Wamasai, Wakahale, Wasiha, Wachaga na Wapare. Lakini leo hii watawakilisha tamaduni moja tu la Kipare, watacheza ngoma moja ya Kipare kama mtakavyowaona hapo. Hiyo ni ngoma ya Wapare. Ngoma ya Wapare hiyo ndivyo inavyochezwa.
Ololienyi, ololienyi, jamani, ololienyi, ololienyi. Samia aweso na Mwinyi aweso, Majaliwa aweso, Tabia aweso, Katambi aweso na Babu aweso.
Ololienyi, njoni muone au tuonane.
Ololienyi, jamani, ololienyi, ololienyi, jamani, ololienyi. Shiriki aweso, uchaguzi aweso, mitaa aweso, endelevu wayoyo, halaiki aweso. Ololienyi, jamani, ololienyi, ololienyi, jamani, ololienyi. Shiriki aweso, uchaguzi aweso, mitaa aweso, endelevu wayoyo, halaiki aweso na mwenge aweso.
Hao ni vijana ambao wamepikwa wakapikika na wanafundishwa mila, desturi, silka za utamaduni wao wa Tanzania. Vijana nao wamewiva kweli kweli. Baada ya ngoma hiyo, vijana sasa wanatengeneza ramani ya Tanzania. Tanzania ambayo imejaa amani, upendo na mshikamano ndani ya mioyo yao na zaidi uzalendo walionao watoto. Chini ya jemadari wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya akionekana ndani ya ramani hiyo pamoja na bendera ya taifa ikipepea. Tanzania oye! Kilimanjaro mupo? Piga kelele wewe! Tena. Hiyo ni ramani ya Tanzania. Kulia kwako mheshimiwa kuna visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Juu yake kabisa kuna ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Tuimbe wote, tazama ramani iliyojaliwa, tuliojaliwa upendo. Wote tuimbe uwanjani. Kwa hakika utumwa wa nchi Nyerere aliukomesha, hali kadhalika utumwa wa nchi chifu wetu Sheikh Abeid Amani Karume naye pia aliukomesha. Safi sana vijana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya matukio hayo yote, sasa vijana wanajikusanya hapo kutamka kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 inayosema hivi: tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Hiyo ndiyo kauli mbiu inayosomwa, tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mara baada ya kutamka kauli mbiu, sasa vijana wanajikusanya kwenda kuimba wimbo maalumu wa kuwakumbuka wazee wetu hawa wawili, Shehe Abedi Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa hekima zao na busara. Vijana hao sasa wanakwenda kuimba wimbo huo maalumu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati vijana wa halaiki wanajikusanya kwa wimbo maalum wa kumbukizi ya baba wa taifa na hayati Sheikh Abedi Amani Karume, basi sisi tuendelee kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwaleta na kuwa na afya njema. Huu wimbo ni wa kizalendo. Tunawatambulisha watoto wetu. Tanzania imetokana na TANU na Afro Shirazi kufanya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kuiona Tanzania sasa inang'ara. Vijana wanajua historia tulipotoka, tulipo na tunapokwenda.